Nani tena awe mkweli katika zama zozote miongoni mwa zama, ashindwe ukweli mtume wa Mwenyezi Mungu katika zama hizo? Huwezi kumpata mkweli katika zama zozote miongoni mwa zama, isipokuwa wa kwanza katika ukweli atakuwa ni mtume katika zama hizo. Kwa hivyo bwana Nabii Allahi Shuaib alikuwa mkweli kwa watu wake kama alivyokuwa mkweli Nabii Muhammad kwa watu wake. Na walipomfuata maswahaba Nabii Muhammad walianza kuiona pepo toka wakiwa duniani. Kwa kumfuata Nabii Muhammad na kumwamini walianza kuiona pepo toka wakiwa duniani. Na baadaye ilipokuja kutokea fitna, Waislamu wakagawika wakawa vipande vipande, ndiyo mpaka leo Waislamu tunanakamika na kuteseka kwa sababu ya kuacha ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad. Umuhimu wa ukweli, Allah anasema walau sadaqullaha lakana khairan lahum, kama watu pale wanaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maneno yale yengelikuwa yanatoka kwa ukweli wa haki, Mungu anatuambia lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kwa wangeliona kheri ya maneno haya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lau maneno haya yangelikuwa yanatoka kiukweli wa ukweli, basi lakana khairan lahu. Na Mtume akatwambia inna sidiqa yahdi ila albirri alaikum bisidiqi. Katika maisha yenu yote Mtume anasema jilazimisheni. Wakati mwingine ukweli unataka ukimbie, jilazimishe nao. Alaikum bisidiqi fa inna sidiqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ukweli wa Islamu katika vitu ambavyo vimepotea, moja sifa hiyo ya ukweli. Haipo sifa hiyo kwa walio wengi.